Mtu wa Mungu, nina imani ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo inazidi kuwa pamoja nawe popote pale ulipo. Ni wakati mzuri tena tuko mbele zenu tukija kusema asante kwa Kristo kwa ajili ya neema yake anayotuwezesha kila leo, anavyotupigania na anavyozidi kutulinda. Hakika kazi yake ni dhahiri ndani ya maisha yetu, na hivyo kwa yote anayoyatenda sisi twasema asante kwa kuwa anaonesha uaminifu ndani ya maisha yetu. Ni wakati mzuri tumekuja na somo linalosema ya kwamba sifa inasababisha walio wengi tupoteze uasilia ama mwelekeo ambayo Kristo aliyotutaka tuishi ndani yake. Basi kwa hivyo nitakusihi sana mtu Mungu, karibu twende kwa maombi ili tukaangalie nini Mungu alichotutaka haswa tukizungumze ndani ya siku ya leo. Karibu tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, tazama tuko mbele zako wakati mzuri kama na huu. Baba, nakuja kualika uwepo na nguvu yako ya Roho Takatifu ipate kuonekana. Tulinde, utuchunge, utupiganie, tuwezeshe Yesu tupate kuzungumza kama gisi Roho wako atakavyotaka. Tusizungumze yaliyo mapenzi yetu, bali tuzungumze yale ambayo Mungu ulikusudia ipate kuiponya nafsi ya wana wako ndani ya jioni ya leo. Vivyo ninakuomba nitumie kama spika Baba, mwongeaji apate kuwa ni Roho wako apatikanayo ndani yangu. Vile vile sisi wasikiaji tufungue masikio yetu ya ndani, maana ya nje upeperushwa na mwovu shetani, kiasi kwamba tunaposikia neno linabakia tu kuwa neno, lakini halifanyiki kuwa mabadiliko. Ninakuhimidi Jehova, kwa kuwa najua watosha wanaya, utazidi kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Naamini yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ngoja tu nikusia kwamba tuendelee kuwa pamoja na niseme hongera sana sana kwa wewe kuchukua wakati wako ili tuweze tukayazungumza mawili matatu ambayo Mungu aliyokusudia tuyazungumze. Somo lina kichwa kinachosema ya kwamba sifa husababisha walio wengi wapoteze uasilia ama wapoteze mwelekeo ambao Mungu aliyowataka wakae ndani yake. Nitataka kwanza nende nikaeleze kwamba kama sifa ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nende kwanza nikazungumze kwamba sifa ni nini. Sifa ni hali ya mtu kujulikana, ni hali ya mtu kuwa anazungumziwa sana kupitia kazi, huduma ama kitu chochote kile anachokifanya hapa chini ya jua. Basi ni hali ya mtu kujulikana kupitia kazi, kupitia huduma aliyo nayo pengine kanisani, ama kupitia mambo makubwa anayoyafanya kwenye jamii. Hayo yatamfanya huyo mtu ajulikane na watu wengine, na hiyo ndiyo sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaposema sifa kwa Mkristo, ni pale unapokuwa na karama, pale unapokuwa na huduma yoyote ile ya kiroho, basi unakuwa na hiyo, inakuwa ni sababu ya watu kukusifu wewe. Sasa kinacho kukusifu sio vibaya, lakini sasa kinachotokea baada ya sisi kuanza kusifiwa, inafika mahali tunaanza kupoteza mwelekeo, tunafuata fujo za sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Baada ya sisi kuanza kusifiwa, kuanza kuzungumziwa sana, tunapoteza mwelekeo, tunaifuata fujo ya sifa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika sifa, si kila sifa ndo mbaya na sio kila sifa ndo nzuri. Nina maana gani kusema hivi, mtu wa Mungu? Nimeshakwambia sifa ni hali ya mtu kujulikana kwa ajili ya huduma ama kazi anayoifanya, ama kwa ajili ya position aliyonayo mahali fulani, pengine kazini, kitu kama nacho.
Sasa kuna aina ngapi za sifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina mbili za sifa kwa mtu yeyote aliye ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Zipo aina hizi mbili za sifa. Aina ya kwanza ya sifa ni sifa ya ulimwengu. Ninaposema ya kwamba sifa ya ulimwengu ni zile sifa ambazo mtu anasifiwa na watu, ama ni zile sifa ambazo mtu anasifiwa na walimwengu. Na hii hapa inakuwa ni moja ya mambo kati yanayopoteza watu sana. Na hii sifa ya walimwengu inatokana na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeanza nikakwambia kwamba wakati unapokuwa na huduma yoyote utakuwa ni mtu unaonekana onekana sana, hivyo watu watakusifu tu. Sasa walio wengi tunafika mahali tunapoteza dira kwa sababu ya hizi sifa zinazotoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, nimepewa huduma ya uinjilisti, ndiyo kazi mimi nilionayo ya kuhubiri Injili. Sasa nimefika mahali nimehubiri Injili, nimelitangaza neno la Mungu, watu wanaanza kunisifu. Yule kijana anahubiri vizuri, yule kijana yuko hivi. Lakini baada ya hapo nashindwa kuelewa kwamba ni moja kati ya fursa ama nafasi itayonifanya mimi niendelee juu. Ninatumia ile sifa kwenda sasa najionesha sasa. Ina maana kwamba ninakuwa ninafanya kazi si kama jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka, lakini kwa sababu ya watu wamenisifu, watu wanatakiwa wanione. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikusimulie kisa cha Yesu. Yesu katika kitabu cha Yohane, ilifika mahali alienda katika Kana ya Galilaya. Huko kulikuwepo na sherehe, akageuza maji kuwa divai. Baada ya hapo watu walimfuata Yesu. Lengo lao la kumfuata si kwa sababu ni Yesu, hapana. Ilikuwa ni kwa sababu aliyageuza maji kuwa divai. Wakasema hiki ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Watu wakamsifu Yesu, lakini wakamfuata wakataka wamweke mfalme. Lengo lao si kwa sababu Yesu ahubiri Injili, lengo lao ni ili Yesu aendelee kuwabadilishia maji yawe divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo lao ilikuwa ni kwa sababu Yesu azidi kuwabadilishia maji yawe divai. Basi Yesu alipoona hivyo akakwepa. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Yesu alipoona hivyo, Yesu alikwepa, akawakimbia, akasema hapana, mimi sihitaji kuwa mfalme kwa sasa hivi. Sasa moja kati ya mambo yanayotusumbua watu wa Mungu ni sifa. Nimeona kwamba nimeanza kusifiwa sana, nimeanza kuzungumziwa sana, ndo hapo sasa nimepanda sasa mabega, nimepanda sasa kiburi, nimepanda jeuri. Yaani sitendi tena kama jinsi Mungu anavyonitaka nitende, ninatenda kama zile sifa ziendelee kuwa nyingi zaidi. Nimeshakwambia tunazo aina mbili za sifa, na hapa tupo kwenye kipengele cha kwanza ambayo ni sifa itokayo kwa wanadamu. Asilimia kubwa na nyingi, hii sifa itokanayo kwa wanadamu ina asili ama ina uwezo wa kukupeleka uende ukagombane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa itokayo kwa wanadamu, asilimia kubwa na nyingi, ina uwezo wa kukufanya wewe ukagombane na Mungu. Na hapa nitakwenda kuonesha mambo fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 hadi 24. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 12 Mstari wa 21 hadi 24. Biblia Takatifu inasema ya kwamba, Biblia inasema na Herode, 21 inasema ya kwamba basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi kati ya kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele za watu, mbele yao watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na siku mfalme Herode. Kumbuka, ilikuwa ni wakati Herode ni mfalme tayari, anayo sifa ya kuwa mfalme, lakini ipo siku iliyodhamiriwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme. Baada ya hapo akachukua akaenda akaanza kutoa hotuba mbele za watu. Hotuba zake zilikuwa za kujisifu. Baada ya hapo malaika watakatifu wa Mungu wakaja wakampiga Herode. Biblia inashuhudia kwamba aliliwa na chango akatokwa na roho, na kupitia hilo neno la Mungu lilizidi kutangazwa. Sasa moja kati ya mambo magumu sana tunayopitia leo ni pale tunapokuwa na huduma tayari. Nimekwambia Herode alikuwa tayari ni mfalme, kama gisi mimi leo ni mwinjilisti tayari, kama gisi wewe leo ni mtume tayari, kama gisi mwingine leo ni nabii tayari, kama gisi mwingine leo ni mwimbishaji tayari, ama ni mwimbaji wa nyimbo za injili tayari. Sasa wakati Herode alipokuwa na sifa hiyo ya ufalme, Biblia inasema alichukua mavazi akaenda mbele za watu akaanza kutoa hotuba. Na ndio maana walio wengi unakuta yeye tayari anayo huduma ndani yake, unakuta yeye tayari anafanya kazi ya Mungu ndani yake, lakini sasa kujisifu kunakuwa ni kwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenisaidia sana, nimetoa unabii umetiki, umeshika vizuri. Sasa imekuwa fursa ya mimi kujisifu. Wengine unakuta wanasimama hadi mbele za watu, anaanza kutoa shuhuda kwamba bila mimi haitawezekana, bila mimi ni 1 2 3. Wewe umekuwa ni nani? Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Inatakiwa tujiulize swali ya kwamba kwa nini malaika wa Mungu alikuja na akampiga Herode? Ni kwa sababu sifa zote zinafaa zimwendee Mungu. Sasa wakati Herode alipojipatishia utukufu yeye, Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata na sisi wainjilisti, wakati tunapohubiri injili, watu wameokoka, hatujisifu kwamba sisi ndio tunaokoa, na tukisema hivyo hapo tutakuwa tumekosea. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunapokosea hivyo, asilimia kubwa Mungu anakuwa anakasirika. Ndio maana unakuta mapigo yanaanza kutukuta. Watu wengi sana tunakuwa tunakosea kwamba Biblia ilisema Herode alichukua mavazi. Mavazi si haya. Alichukua mavazi, yani matendo. Herode kuna baada ya kujiona kwamba yeye ni mfalme, yani kuna matendo ambayo aliyoyavaa ambayo yalipingana na Mungu. Nikizungumza mavazi mimi katika tafsiri ya kiroho sizungumzi haya. Nikizungumza mavazi katika teolojia sizungumzi haya. Ninazungumzia mavazi ambayo ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaposema kwamba tuyafue mavazi yetu, yani tuyafue matendo yetu. Sasa Herode akachukua akajivika mavazi yake ya kifalme, yani alichukua ile sifa ya kuwa mfalme, akachukua yale matendo ya kuwa mfalme, akajiona mimi nimeshakuwa nabii, natembea kinabii nabii, sitembei kama nani. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Mungu anachotaka ni jambo moja kwetu, pengine labda tu hatujajua. Mavazi ambayo Mungu anayotaka sisi tuchukue sio sifa ya kujisifu, ya kusimama mbele za watu unaweza kujisifu, ni mimi yule niliyefanyaga hivi, ni mimi yule ni... Hapana. Mavazi ambayo Mungu anayotutaka sisi tuyavae Ni unyenyekevu, haki, kweli, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mavazi ambayo Mkristo anafaa kuyavaa ndani ya mwili wake ili huduma za kimungu ziendelee mbele. Unajua, moja kati ya mambo yanayotusumbua sana, unakuta ni mwimbaji tayari wa nyimbo za Injili, ninaimba, ninayo sauti nzuri ambayo Mungu amenisaidia. Nimefika mahali nimeangalia, nimesema du, nikivaa vijimasuruali vinene ama vizuri, kisuruali tu cha kitambaa kizuri na nikiimba vizuri, wanaweza pengine wakanidharau, nifanye nini sasa? Basi imba gospel umevaa debedesha, imba gospel sijui umevaa umepiga kiduku, imba gospel sijui umepaka miujinga usoni. Hapana, watu wote wa namna na hali kama na hiyo ni watu wanaotaka sifa, yaani aonekane kwamba yeye ndo anacheza sana, yeye ndo sijui anaimba sana, yeye ndo sijui anajua kuvaa sana. Lakini ngoja nikwambie, mtu unapokuwa unaimba, mi binafsi mimi, unapokuwa unaimba sikutizami wewe, ninaangalia maneno unayoyatoa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo linanishangaza sana katika kizazi chetu leo. Nyimbo ambazo tunazoziimba, nyimbo za Injili, sasa hivi zinakuwa ni moja kati ya nyimbo zilizo na ushawishi mkubwa wa zinaa, na yote ni kwa sababu ya mivalio tunayoipeleka kwenye nyimbo zetu za Injili. Unajua, mwanadamu anapokuwa anatafuta sifa kwa wanadamu wenzake, atatafuta mbinu, mtindo wowote atakaoingia nao ili wanadamu wamshabikie, lakini kwa Mungu umepoteza mwelekeo. Kumbuka, Biblia imetuambia ya kwamba nuru yenu na iangaze mbele ya mataifa, ili wayaonapo matendo yenu, waonapo tunavyoishi, waonapo tunavyoimba na tunavyoishi, waseme ndio, hawa wamekusudiwa na Mungu. Sasa walio wengi leo tumepoteza mwelekeo, tumegombana na Mungu kisa tu kutafuta sifa kwa wanadamu, ambayo ni sifa haitokupeleka popote, haitokusaidia chochote, haitokusababisha uachane na dhambi ya namna yoyote, lakini katika yote itazidi kukuzamisha sana kutenda maovu. Nimesema ninasikitika sana mimi binafsi kuona nyimbo za Injili zinakuwa ni kati ya nyimbo asilimia sijui karibia hata 40 na kitu ya nyimbo ambazo zina ushawishi wa zinaa. Nilikuwa mahali fulani siku fulani, watu fulani wakawa wanasema kwamba mtu akawa anafanya anaona nyimbo za gospel, wale ambao imani zao zinayumbayumba, anaanza kufikiria mambo ya baa. Kwa nini? Kwa sababu ya mivalio ambayo tunaingia nayo kwenye nyimbo za Injili, kwa wanaume na kwa wanawake. Ngoja nikusihi sana mtu wa Mungu, kazi unayoitenda ni nzuri, tayari unalo jina la mwimbaji wa gospel. Sasa nakuomba sana, usitaki sifa kwa wanadamu, taka sifa kwa Mungu. Sifa yako itakuwa kwa Mungu endapo ukinyenyekea kwake yeye, endapo ukitaka kuyatenda yale anayoyataka uyatende, na si utake wanadamu wakushabikie sana. Maana imeandikwa katika kitabu cha Yakobo 4:4 ya kwamba hatujui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Sasa watu wa hapa ulimwenguni wanapokushabikia, lazima ujiulize, je, wananishabikia tu kwa sababu wanakipenda ninachokifanya, ama wananishabikia kwa sababu ninapotea, ama wananishabikia kwa sababu ninafanya kilicho chema zaidi? Ila ndani yako ninajua, unajua ya kwamba unachokifanya, unachokiimba, unachokihubiri, unachokitenda, je, kinatokana na ile sifa ambayo Mungu anaitaka, ama ni kwa sababu unataka wanadamu wazidi kukushabikia zaidi? Mtu wa Mungu, ninataka nikuonesha kwamba sifa yote ya kutoka kwa mwanadamu ndiyo ina uwezo wa kukufanya ufanye bidii sana ili ufikie sifa nyingine inayokuja mbeleni, lakini asilimia kubwa sifa hizo zinakuwa zinatupoteza. Ndio maana ukitizama kati ya ndugu zetu wengi walioanza kuimba nyimbo za Injili, ninao wengi kichwani mwangu ambao walianza vizuri, walianza wamevaa nguo za kujisitiri, walianza huku wakiimba maneno yenye kuwa na busara, maneno yenye kueleweka, lakini sasa hivi inakuwa umeanza kusikia wimbo mwanzo fika mwisho hujaelewa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo michezo inayochezwa sasa, unakuwa unafika mahali unaangalia, unajiuliza, huyu mtu alivyoanza kweli ndivyo hivyo anavyoendelea? Unajua, Ninakuomba sana uwe ni mtu ambaye utakuwa unayafikiria maisha yako kila mara. Yaani, angalia namna gani ulivyoitwa, angalia namna gani Mungu alivyoiweka huduma iliyo ndani yako, alafu baadaye ukuwe ni mtu wa kufanya reference ya huduma yako kila wakati. Yaani unakuwa unaichunguza huduma yako kila wakati. Hebu fika mahali, angalia kwanza video ya kwanza uliyoituma kwenye mtandao wako, alafu fika mahali uangalie video uliyoituma sasa hivi, alafu chukua sasa maneno uliyokuwa na yaimba zamani, alafu tena chukua yale ambayo unayoyaimba sasa hivi, chukua mivalio uliyokuwa naivaa zamani, chukua mivalio unayoivaa sasa, alafu angalia matendo uliyoyatenda zamani, alafu matendo unayoyatenda sasa, kisha mwambie Mungu, je, bado niko na wewe ama nimekupoteza tayari? Unajua watu wengi sana tumekosana na Mungu, tumepoteana na Mungu kwa sababu ya kupenda sifa za wanadamu, na pengine labda walio wengi hatujui. Unajua, asilimia kubwa huduma yako ikiwa bado ni changa, watu wengi sana wanakushabikia, lengo lao wanataka wakuinue. Lakini kumbuka, kuna wengine ambao wanakushabikia kwa sababu wanategeshea, wanajua katika kukushabikia utaenda katika level nyingine ambayo utaenda tu kugombana na Mungu. Lakini pia wakukukata tamaa wapo, na hao wanataka ujitahidi pengine ufikie kwenye viwango fulani. Sasa tunafika mahali tunakuwa tunafika pale tunafanya huduma, ndio nimeitwa tayari mtumishi ulimwengu, ninayo sifa tayari ya kuwa mtumishi. Sasa kisa tu nimekuwa mtumishi ndo ninatenda chochote, kisa tu nimeshaitwa mtumishi? Hapana. Kumbuka Herode alikuwa ni mfalme tayari, lakini alivyojipa sifa yeye mwenyewe, alivyojaribu kujipatishia sifa, akamkosesha Mungu sifa, malaika wa Mungu alikuja wakampiga. Ndio maana huduma nyingi leo zinazoendelea, huduma nyingi zimekuwa tayari zimekufa, tunabakilia tu ni Yesu wa mdomoni. Lakini ukiangalia njia tunazoziendea, ukiangalia matendo tunayoyatenda, ukiangalia vyote ambavyo tunavyotenda, unakuta sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, jaribu kuishi maisha yenye haki, jaribu kuishi maisha matakatifu, jaribu kuiangalia na kuitathmini huduma yako. Wakati Mungu alipokuamini, wakati Mungu alipokuita, alikutaka uishi maisha gani? Na hivi gesi tayari walio wengi tumepoteza mwelekeo kwa sababu ya kusifiwa. Tumepoteza hata kuvaa kwa kujisitiri kwa ajili ya kusifiwa na watu, kwamba video yangu ionekane kwamba ina quality nzuri. Ninataka nikwambie kwamba mimi mwanadamu nitaona iko na quality nzuri, lakini kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanadamu tunaona kwamba ni matope. Ndio maana ninataka nikusihi, jaribu kuyaishi maisha yenye kuwa na haki, jaribu kuyaishi maisha matakatifu, jaribu kuyaishi maisha ambayo Mungu mwenyewe atafurahishwa na kile unachokitenda. Usitaki mwanadamu afurahie kile unachokitenda, maana siku zote sifa ambayo inatoka kwa mwanadamu iwezi ikakufungulia milango ya wewe kuona ufalme wa Mungu, lakini zaidi ya yote itazidi kukugandamiza ili uweze kuyatenda yaliyo kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtu Mungu. Kwa hiyo kwa wakati huu mzuri ninataka nikusihi, zipo mambo mengi sana hapa, vipo vigezo ambavyo watu wengi sana tunaweza tukayatenda kwa sababu ya kutaka sifa tu kutoka kwa wanadamu. Unajua, watu wengi sana tunakosa kuelewa kuna hali fulani ambayo inayoendelea kwa sisi wainjilisti ama kwa watumishi wote, mtu yeyote mtumishi wa Mungu ambaye hana lengo na huduma yako, hana lengo na moyo wako, anataka sifa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watumishi tunapenda sifa kutoka kwa kanisa. Sasa tunachokifanya ni kitu kimoja, tunakuwa ni watu wa kuongea sana mambo ambayo yanatokana na tamaa za watu, mambo ambayo tunajua ya kwamba hawa watu wanahitaji vitu fulani. Hayo ndiyo mambo asilimia kubwa tunakuwa tukiyaongea. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Pengine labda tu hujajua. Wale manabii 40 wa katika kitabu kile cha Wafalme sijui 22, wale manabii walikuwa ni manabii ambao walimtangazia mfalme mambo yaliyokuwa sawasawa na tamaa zake. Unajua, wakati wanavutana wakasema ya kwamba no, wewe nenda tu, ukienda utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda utashinda vita. Lakini wakakosa kujua ya kwamba mfalme tayari amekosa kuyatii maneno ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba mfalme alivyoenda alipigwa mshale ulifutwa, akapigwa mshale, mfalme akafa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alienda tu kwa namna ya mwili, kwa sababu alikubali kuzungumziwa mambo yanayotokana na tamaa yake. Unajua watu wengi sana wenye kutaka sifa ni watu ambao wana sifa kama na hizi. Hebu naomba hapa nieleweke vizuri. Unajua watumishi wote wenye kutaka sifa ni watumishi wenye kuwa na sifa kama na hizi. Moja, ni watu ambao wanakutangazia sana mambo yanayoendana na tamaa yako ya mwili. Na hapa ndipo tunakuwa na vita sana na wanadamu. Unajua mwanadamu yeyote ukimwambia mambo ambayo hayapo kwenye akili yake ama mambo ambayo hajawahi kuyafikiria kwamba anaweza kayaambiwa na mwanadamu mwingine, huyo atakuwa ni adui. Isitoshe pale unapokwenda kumuonesha makosa ambayo yanayotendeka ndani ya kanisa, ndani ya jamii ama ndani ya maisha yake, huyo binadamu atakuwa ni adui wako. Lakini ndiyo kazi yenyewe ambayo tulioachiwa, kwamba twende tukawaambie watu makosa yao. Ndio maana Isaya 28 akasema kwamba tupige kelele, tuambie watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama vile watumishi wa Mungu ni pale tunapoona makosa na dhambi, tunatakiwa tuongee kwa athari yoyote. Lazima watu wajue kwamba wanayoyatenda sio mema. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu Mungu. Lakini hawa ndugu zetu ambao wanapenda sifa kwa wanadamu, hawa ndugu zetu ambao wanapenda watu wawajie wengi wengi sana, wanayo injili moja tu. Wanayaona mafanikio yako feki, wanaona baraka yako hewa, na pia maneno ya kukufariji kwamba unakwenda kufanikiwa na unakwenda kupata. Lakini ngoja nikwambie, pengine labda tu hujajua, kuna uwezekano ukayapata mambo yote ya ulimwengu huu, lakini ikafika mahali umepata hasara ya moyo wako. Ndio maana sisi kama sisi tuko hapa kuonesha ukweli wa Mungu kwamba Mungu amechukizwa sana na dhambi. Mungu hapendi tabia zote zile chafu. Wakati unapokuja kwetu sisi, usitarajii injili ya namna yoyote. Ujue ya kwamba tuko hapa kwa sababu tu ya Mungu, na tunataka uishi maisha yenye kuwa na haki mbele zake. Bwana Yesu asifiwe, mtu Mungu. Tena sifa yao ya pili, watu hawa nilikwambia mambo. Sehemu ya kwanza ni watu wenye kutaka sana kutangazia mambo yanayotokana na tamaa yako. Sehemu ya pili ni watu ambao hawapo serious. Nikisema hawapo serious ni kwamba wanajifanya kuwa wa comedian. Yaani wanajifanya kuwa ni watu ambao wanakuwa ni waigizaji. Yesu asifiwe. Kwa wanajifanya kwamba wanakuwa ni waigizaji. Sasa inakuwa ni hatari na inakuwa ni sononeko sana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hali yoyote ile ambayo inayotokea kwenye maisha ni lazima uangalie kwamba Mungu anakutaka ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Hali yoyote ile inayotokea kwenye maisha yako lazima ujichunguze kwamba Mungu anakutaka uishi maisha ya namna gani. Mtu wa Mungu, watu hawa wanakuwa na asili moja. Wanajua kwamba mwanadamu siku zote anapendaga vitu vya kumfurahisha, vya kumchekesha. Kwa hiyo wameamua, wamekuwa wa comedian. Lakini ngoja nikwambie, hakuna siku yoyote wenye injili yao, wakina Yesu, wakina Petro, wakina Paulo, hata Mungu mwenyewe, wakina Yohana ambao walianza injili, walijifanya kuwa wa comedian mbele za watu. Na hivyo tunakuwa watu wa comedy kwa sababu ya sababu zifuatazo. Ni kwa sababu tunajua ya kwamba watu wanapendaga sana kucheka, kwa hiyo tunawachekesha. Lakini pia hatutaki kuangalia na kutizama watu tunaowachekesha wanafanana namna gani. Unajua ni kitu cha hatari sana. Unakuta mtumishi mzima ameamua kukua Komedia mkanisa, anakuwa anafanya mautani kanisani. Yaani kuliko kuhubiri watu injili ya kuiponya mioyo, kuliko kuhubiri watu injili kwamba Mungu anataka watu watakasike, yeye anakuwa tu ni vya ndoa na ujinga, makomedi. Yaani unakuja unaangalia injili yote imeingizwa kwenye mambo ya dunia, injili yote imeingizwa kwenye mambo ya mwili, lakini injili haitafuti tena moyo wa mtu. Nayo ndiyo hatari kubwa tulionayo. Tunaposema tunasema kwamba tunaingilia imani za watu, lakini ngoja nikwambie, pengine labda tu haujui, hakunaga imani ya mtu. Ipo imani ya Biblia, ipo imani ya Yesu Kristo ambayo tulioachiwa kwa njia ya Biblia. Hatujaachiwa imani za watu kwamba hii ndio imani ya hawa, hii ndio. Hapana, imani ni moja tu, lakini watu kwa sababu ya kutaka kusitiri makosa yao wanaanza kujifanya kwamba kila mtu ana imani yake, lakini hakuna imani ya watu wengine. Imani ni moja tu ambayo Kristo aliyotuachia na ndio itakayotufanya tuende tukamwone Mungu. Lakini hizo imani zingine zinazosemwa ya kwamba tunaingilia imani za watu, ngoja nikwambie, imani ambayo mimi ninayojua tuliachiwa ni imani ya kutafuta maisha matakatifu ili siku moja twende tukamwone Yesu Kristo kwa kazi aliyotenda kwa ajili yetu. Hivyo tunapokuwa tunazungumziana kwamba tunaingiliana katika imani, kila mtu na imani yake, hapana, hapana, hapana. Imani ya Biblia ikipengamishwa ni lazima itanyooshwa tu. Imani ya Biblia endapo tukishika legelege, tukishika tunaingiza ujanja fulani, yani tunaingiza ulaji fulani ndani ya imani ya Biblia, ni lazima tu tutaendelea kuongea hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua tunakuwa tukijiweka kwenye hatari kubwa sana. Najua kwamba majukumu yanakuwa ni mengi zaidi na zaidi, lakini tuamini kwamba Mungu atatuwezesha. Lakini imani ya Biblia si imani ya mtumishi wa Mungu ameamua kukua komedia mukanisa. Hapana. Mtumishi wa Mungu anakuwa kukua mtu wa vichekesho, yaani wa vichekesho wanachekesha, mtumishi wa Mungu naye anachekesha. Sijakwambia ndio unafunga sura kila wakati, lakini kila kitu angalia mambo gani ya kuzungumza, angalia upo kwenye wakati gani, chekesha watu kwa muda mdogo sana, wakati mwingine wapige injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wakina Petro walivyotangaza injili, au kuwa na muda wa kuchekesha. Wanasema kwamba walipohubiri wanafunzi, watu waliumia mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliumia mioyo. Hapo ndipo wakati walipohubiri wanafunzi yani hawakutaka sifa ya kutoka kwa mwanadamu, hawakutaka wamfurahishe mwanadamu yeyote, walitaka wampendeze Mungu kwa kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yao. Lakini leo walio wengi, maneno ambayo Mungu aliyoyatia ndani yetu tumeyafungia ndani, alafu tunabakia tu tunacheka cheka ovyo ovyo, tunaongeaongea maneno moja ya ujinga ujinga ya kidunia sana. Unaingia kanisani unasema hao wanatangaza maneno ya Mungu ama wapo kimwili sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwe ni watu ambao tutakaojua kwamba sifa za wanadamu hazitotupeleka popote, na hata kama tujifanye makomedie, tuko tu makomedie mbele za wanadamu, lakini kwa Mungu, Mungu amefunga uso kwa sababu ya matendo machafu, kwa sababu ya injili isiyo ya haki, kwa sababu ya injili ya kupotosha watu. Unajua, unapokuwa mahali unahubiri watu mambo yanayotokana na tamaa zao za mwili, watu wanakuwa wamesahau swala nzima la kufa. Watu wanakuwa wanasahau swala nzima la kusema kwamba ipo siku Mungu hatotaka hiyo mali, ipo siku Mungu atataka maisha matakatifu tuliyoyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mwongeaji sana kwenye fursa ya sifa. Nimesema sifa zipo sehemu mbili. Kuna aina mbili za sifa. Sifa itokayo kwa mwanadamu na sifa nyingine ninakwenda kuimalizia ni sifa inayotoka kwa Mungu. Nikakwambia sifa inayotoka kwa wanadamu haiwezi kukusaidia chochote. Pia nataka nikwambie kwamba watu wenye kutaka sifa kutoka kwa wanadamu wana sifa kama na hizi. Moja ni watu ambao wanatangaza na kuhubiri mambo ya mwili sana. Toa barikiwa na 1 2 3 4 5. Yaani ni mambo ambayo watu wanaojisikia ndio watu tutayapata sana. Lengo ni kwa sababu wanataka watu wazidi kuja kwao. Na sifa nyingine yao wanajifanya siku hizi kuwa wa comedian. Yaani wanakuwa wanachekesha chekesha watu ovyo ovyo. Kwa hiyo ukitizama mahali popote watu vinacheka cheka ovyo ovyo. Yaani ndugu, mahali ambapo injili ya Mungu inahubiriwa, watu waga wanaumia mioyo. Watu waga wanataka kupigana. Biblia inasema kwamba kuna watu waliokota mawe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia wakina Petro wanatangaza injili, watu waliokota mawe wawapige. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa injili inapohubiriwa watu wanacheka. Watu wanaogotaga mawe. Injili ya Mungu inapohubiriwa unakuta wanaanza kusema kwamba huyu anajikuta yeye ni nani? Wewe ni nani wewe? Ndio injili ya Mungu. Ulivyohubiri injili, wenye injili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili ya Mungu lazima iguse moyo wa mwanadamu, si sifa ya wanadamu, hapana. Lazima iguse maisha ya mtu fulani, si utake mtu fulani akusifu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi ya pili ni sifa itokayo kwa Mungu. Sifa inayotoka kwa wanadamu, na sehemu ya pili ni sifa itokayo kwa Mungu. Hii sifa itokayo kwa Mungu ni nini sasa? Ni namna na hali ya Mkristo kuliandikisha jina lake kwenye kitabu cha uzima. Kwa namna gani? Maana Mungu anapokusifu, jua kwamba amekubali kazi yako tayari. Mungu anapokusifu, jua ya kwamba huduma unayoitenda wanadamu wote wakukatae, lakini tayari Mungu amekukubali. Hapo ndipo unasifiwa na Mungu, na utajua kwamba kama Mungu anakusifu kutokana na maisha unayoyaishi, utasikia tu amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia tu amani ya moyo. Kwa hiyo ngoja nikwambie, sifa ambayo mwanadamu ama Mkristo yeyote anafaa awe nayo si sifa ya kutoka kwa mwanadamu, bali sifa ya kutoka kwa Mungu. Sasa ujiangalie wewe, anayekusifu ni Mungu ama anayekusifu ni mwanadamu? Utajikuta kwenye eneo gani? Wanaokusifu kwenye huduma yako ya uinjilisti, kwenye huduma yako ya utume, kwenye huduma yako ya uimbaji wa gospel, wanaokusifu ni wanadamu au ni Mungu? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, huduma yoyote ikiwa na malawama lawama, huduma yoyote ukiwa unasemwa semwa, jiangalie, pengine umesimama vizuri ama pengine hauko vizuri, kwa sababu kama mti wenye matunda mazuri unapigwa mawe, pia mti wenye kuwa na vidudu unapigwa mawe. Kwa hiyo lazima ujiangalie wewe kama wewe ukoje na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi sana wenye kufanya huduma ya Mungu, wenye kufanya huduma ya Mungu na wenye kusimama sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka, watu hao sio rahisi kukuwa na watu wengi. Watu hao sio rahisi kupendwa na watu wengi, kwa sababu asilimia kubwa wanakuwa na asili ya kuitafuta mioyo ya watu ipate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuwa na asili ya kutaka mioyo ya watu iokolewe. Kwa hiyo wanaongea maneno ya kuumiza mioyo ya watu. Unakuta akiona mzinzi anamwambia wewe hacha uzinzi. Akimwona mtu ambaye ana namna ya kiburi anamwambia wewe kiburi kitakupeleka jehanamu. Akimwona mtu mwenye kudharau wengine anamwambia wewe dharau itakupeleka wapi? Akimwona mtu mwenye kudharau injili unakuta anamwambia kwamba wewe injili na mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yatakoma. Ndo watu ambao Mungu anawafurahia, watu wenye kuyahubiri maneno yenye kutafuta mioyo ya watu, na hao ndio watu ambao wanayo sifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Koja hapa niende mara moja nikasome kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake 7 mstari wa 52 hadi 60. Matendo 7:52-60. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biblia Takatifu inasema ya kwamba, Biblia inasema, ni yupi kati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao walikuwa wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika msishike. Basi waliposikia maneno hayo walichomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijazwa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Na mashahidi Wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabu dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala. Na Sauli aliona vema kwa kuuawa kwake. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hii hapa ni historia ya kufa kwa mtumishi wa Mungu Stefano. Biblia inasema ya kwamba alikuwa akiwaonesha watu ukweli, alikuwa akiwaonesha watu uasilia wa Mungu. Alianza kuwaambia kwamba ninyi ni yupi kati ya manabii ambao walitabiri kuja kwake yule mwenye haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima pia uwe ni mtu ambaye utauangalia utofauti wa unabii ambao ulitendeka zamani na huu unabii wa leo. Unabii wa leo unalenga tu sana mambo yetu ya mwili, lakini unabii wa zamani ulilenga mambo yajayo, mambo ambayo yatakaye kuja kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Nabii Isaya miaka 2000 kabla ya Yesu kuzaliwa alitabiri kwamba atazaliwa Yesu Kristo, na huo ushuhuda ama na huo utabiri ulikuja kuonekana kwenye maisha yetu. Lakini sisi leo hata mambo ya mwaka mmoja mwambie nabii atabiri anashindwa. 2019 kuingia 2020, mwaka wa kung'aa, mwaka wa kutoka, kufika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sijui corona ameingia mjini, nabii wote sosoro sosoro wanakimbia mitaani. Unakuja kuangalia huu nabii kweli unatokana na Mungu ama unatokana na akili za kibinadamu? Hapana, ni watu ambao wanataka kuyatangaza mambo ambayo wanadamu watawashabikia, ila kwa Mungu yanakuwa hayana faida yoyote. Biblia inasema kwamba Stefano akawaambia kwamba ninyi ni yupi kati ya manabii ambao walitabiri kuja kwake yule mwenye haki ambao ninyi baba zenu hawajamuuzi? Waliposikia maneno hayo, Biblia inasema ya kwamba walichomwa mioyo, walihuzunika. Lakini nataka nikuoneshe Stefano alikuwa na sifa kwa Mungu. Ndio maana Mungu alimwamini akayaweka maneno ya kweli ndani yake. Sasa walio wengi tumewekwa pale kuwa vibaraka vya shetani kwenye huduma za Mungu. Tunamfanyia shetani promotion, alafu huku tunasema kwamba tunafanya huduma ya Mungu. Leo sauti yangu iko jinsi ilivyo, na ni kwa sababu tu ya hali ya hewa, ni hivyo tu. Mungu amekusudia leo tuwe jinsi tulivyo, tuwe chini kwenye tapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni kumpa tu Mungu utukufu. Basi Stefano akaendelea kuwaambia maneno mengine magumu zaidi. Watu wakachomwa mioyo, wakasema huyu jamaa anajikuta yeye ni nani? Biblia inasema kwamba walimsagia meno, yani walinuna, wakafunga mangamanga zao, wakasema huyu jamaa tutamfanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotazama juu akamwona Yesu Kristo, akaona utukufu wa Mungu. Alivyosema vile sasa watu wakaziba masikio. Jamaa anatusumbua, anatuletea habari za dhambi kila siku, anatuletea sijui habari za kuvaa nusu uchi kwamba ni mbaya kila siku, anatuletea sijui habari za kupaka makeup na kuvalia miwigi kwamba ni mambo yanayosababisha watu wasije kwa Mungu kila siku. Huyu jamaa ngoja tumuoneshe kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, moja kati ya mambo ambayo yanatuletea sasa athari kwenye kizazi hiki ni pale tunapokwenda kuambia watu makosa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale tunapokwenda kuambia watu kwamba Mkristo ni lazima muonekano wako uwe tofauti na mtu ambaye bado hajampokea Kristo. Sasa tunaposema hivyo, hapo ndipo watu wanatusagia meno, watu wanafunga uso, lakini tunasema kwa neema ya Mungu, hata kama ikifika mahali tumekufa kama kina Stefano, tuamini kwamba tutakufa katika mwili huu, lakini tunao uzima wa milele, tunayo tumaini kwa sababu ya maisha yenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikafika mahali watu wakachukizwa na maneno ya mtumishi wa Mungu Stefano. Biblia inasema walimsagia meno, wakataka wakamrukia kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimrukia kwa nia moja, wakampiga mawe, Stefano akafa. Unajua tunakuwa na asili ya kushambuliwa sana. Mfano, nimefika mahali msibani ninakuta walevi. Mimi nikikuta mahali popote kuna walevi, muwe mko kwenu, muwe mko kwa nani, lazima nitaongea na ninyi. Sasa hapo ndipo tunakuwa na asili ya kurukiwa. Unajikuta wewe ni nani? Lakini ngoja nikwambie, haya hajaanza kwenu, haya hajaanza kwetu. Ngoja nikwambie tu kwamba mtu mwenye kuwa na sifa kwa Mungu atayaongea maneno ya Mungu. Mtu mwenye kuwa na sifa ya Mungu utamjua tu kwa maneno yake. Mtu mwenye kutumika kwa sababu amekubaliwa na Mungu utamjua kwa yale ambayo anayoyatamka ndani yake.
Kwa nyimbo zake, kwa uvaaji wake, kwa utendaji wake, kwa yeye, kwa namna yoyote ambayo anafanya huduma zake, utajua ndio huyu amemaanisha. Lakini hawa makajanja kajanja hawa utawakuta tu wenyewe na kuletea na mafuta, sijui mafuta ya upako, mafuta mafuta. Kuja unajiangalia, haya kweli haya mafuta ya kichupa yana uwezo wa kumsaidia mtu afanikiwe? Uongo tu. Mtu fulani ndo akasema hapana, yale mafuta ya upako na maji ya upako yanakuwa ni maji ya kuoshea maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maji ya kuoshea maiti ndio maji ambayo yanatuletea sisi maji ya upako. Mimi ukinijia kwangu ninakupaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti maji ya upako na mafuta ya upako. Yale yanakuwa ni maji ya kuoshea maiti. Kwa hiyo ninyi mnaopakoga maji ninyi, hebu jiangalieni sana msije mkapokea sasa mapepo. Kwa sababu jiulize mara ngapi ulipakwa mafuta, maji na vyovyote vile mnavyopakwa, lakini umebadilika. Umebadilika nini hasa? Hapana, nitaka tu nikuonyeshe kwamba hao ni watu ambao wanataka sifa kwa wanadamu. Wanataka uonekane kwamba yeye ndo yupo top, yeye ndo anapakana mafuta, yeye ndo ananyweshana maji, yeye ndo anatangaza injili ya mafanikio. Lakini injili ya haki haiangalii mafanikio yako. Na kama ukibisha basi niambie kwenye Biblia nzima ni nani kati ya wanafunzi, ni nani aliyetangaza injili ya kufanikiwa? Isipokuwa tu kwanza kuambia mpenzi, ninaomba ufanikiwe kama moyo wako unavyofanikiwa. Kwa hiyo kinachoanza kwanza kufanikiwa kwanza ni moyo. Roho yako inafanikiwa kwanza, na roho inafanikiwa ni pale neno la Mungu linapokaa ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sio mwongeaji sana, nikwambie kwamba jua watu ambao wanaotaka sifa kwa wanadamu hawana chochote katika ufalme wa Mungu. Watu ambao wanataka wanaimba nyimbo kwa sababu washabikiwe na wanadamu, watu ambao wanafanya huduma za Mungu kwa sababu washabikiwe na wanadamu. Ninajua ya kwamba huwezi ukasema kwamba ninataka sifa kwa wanadamu, lakini mimi tukiatazama matendo yako tunajua kwamba unataka sifa kwa wanadamu. Hivyo nikusia kwamba jaribu sana kutaka sifa kwa Mungu, sio sifa ya kutoka kwa wanadamu. Ndio maana ikasema kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, yani umekubaliwa na Mungu. Niseme Kristo akuwezeshe sana kwenye safari yako ulionayo, kwenye huduma yako ya kiroho ulionayo. Mungu akusaidie, akujaze nguvu ili uweze kuvuka salama. Kabla sijamaliza, kuna wimbo ambao niliupenda sana, kuna wimbo ambao ulionibariki sana. Ninaomba tena niuimbe kwa pamoja, twende tukafurahie kwa pamoja, alafu itakuwa ni mwisho wa kipindi chetu. Hongera kwa kuwa pamoja nami na hongera kwa kunisikiliza. Niseme Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutake sana kuishi maisha yatakayompendeza Mungu. Wakati ninapokwenda kuandaa wimbo, ninaomba tuwe tayari ili twende tukasikie wimbo mara moja, alafu baada ya hapo tutakwenda kukamilisha ama kufunga kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Napendaga sana nyimbo za taratibu, sipendagi nyimbo ambazo zinaletaga fujo, hapana. Napendaga nyimbo kama na hizi.
Nina mwinulia macho yangu, nina mwinulia juu, nina mwinulia macho yangu, nina mwinulia juu, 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 juu.